Mchungaji Petro Njadile wa kanisa la Moravian Jimbo la Kusini Magharibi, ushirika wa Isangatu ulioko kata ya Iwindi, pamoja na Wakristo wote tulioko humu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku nilikuja kwenye kanisa hili, kulikuwa na harambee, niliahidi ahadi yangu nilianza nayo, lakini nikasema kwamba kuna siku nitakuja kukamilisha. Kwa hiyo ile ahadi ambayo nilikuwa bado sijaikamilisha, leo namshukuru Mungu na kwenda kukamilisha. Ningeweza tu kutumia njia yoyote ile kumpa mheshimiwa diwani Mfisile Nswila alete hapa au baba mchungaji, kwa sababu niliahidi mbele za Mungu, mbele za kanisa hili, mbele za madhabahu, na mimi ni muumini wa kuhakikisha kwamba nilipoahidia lazima nifike mwenyewe nije nitoe. Na kwa kutoa namna hiyo unaanzisha tena safari nyingine. Ndio maisha jinsi yalivyo. Kwa hiyo ile ahadi yangu ya shilingi 300,000 ambayo niliahidi kwamba nitaimalizia, naimalizia leo. Lakini asanteni sana kwa ushiriki wenu katika jenga ushirika wa papo kwa papo. Tutapata taarifa tumepata shilingi ngapi. Asanteni sana kwa moyo wa upendo. Nyie ni wajasiri, nyie mnampenda Mungu, nyie mnaipenda kazi ya Mungu. Na kwa njia hii kanisa tunalijenga sisi. Na kanisa la Isanga, Isanga tu ni kanisa changa kwa sababu lilitokana na ushirika wa Iwindi, si ndio? Kwa hiyo kazi ya ujenzi nyie hapa sio alele mama, mnatakiwa mshikamane, mnatakiwa mpendane, mnatakiwa mchukuliane kwa upendo, na hata kama mwingine akakosea tumrudishe katika upole, ili kusudi kazi ya Mungu isonge mbele. Mna ujenzi ya nyumba ya chungaji, kanisa lenyewe bado hili singboard, bado marumaru kwa jinsi yalivyo makanisa ya siku hizi, bado rangi. Kwa hiyo safari bado tunayo. Kwa hiyo tuendelee kuombeana, na mimi kuna siku tena nitarudi, nitakuja kushirikiana na nyie kuhakikisha kwamba tunafika mbali. Baba mchungaji, baada ya kuzungumza hayo, baba mchungaji, naomba sasa nitoe ile ahadi yangu nikukabidhi rasmi leo, mimi na familia yangu ambao kimsingi tuliahidi. Baba mchungaji, si hapa. Basi asanteni sana, Mungu awabariki.
Tumshike mkono MC wetu na ndugu yetu Mwaselela. Waumini tusimame tumshike mkono wa BASATE. Asante sana. Tusijivune na MC wetu hatajivuna. Asante sana. Mwanakondoo ameshinda. Mwanakondoo ameshinda. Matokeo ya zoezi letu. Zoezi tuliloanza nalo ilikuwa ni jenga ushirika wako. Tumepata jumla ya shilingi 400,000 na shilingi 50. 400,000 na kale ka 50 ka. Lakini zoezi la pili ilikuwa ni ahadi ya ndugu yetu. Tunakumbuka kwamba alikuwa ameahidi 300,000. Lakini kuna watu wamemsupport hapo, imefika 400,000. Kwa jumla mapato ya leo tunayotoka nayo hapa kwa kibali cha Mwenyezi Mungu, tuna 800,000 na elfu, tuna 850,000.
Mara fulani niliwahi kuenda na nikaishi katika mazingira yale. Mama mmoja aliweka nadhiri ya kutoa bati moja katika utumishi wake, lakini alipoendelea kuishi alikutana na shetani, alimtenda jeuri. Hata alipomtenda jeuri hakusubutu kutoa lile bati aliloweka nadhiri. Lakini nataka nikuhadisie hadithi hii, mtumishi wa Mungu, Kwamba yule mama zilipofika siku zake za kuishi duniani zimekwisha, yule mama alidaiwa lile bati, akakuta anamuona mzee wa kanisa aliyefariki miaka ya zamani sana. Sasa anapomuona anamwambia, ise, hebu tazama juu. Anapotazama juu anamwambia, pale unapoona kanisa limebaki wazi ni nadhiri yako ulioahidi. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama hakupata kibali cha kufa mpaka alipoachilia nadhiri yake. Mtumishi wa Mungu Mwaselela, ninaamini hili ulilolifanya ni kwa kusudi la Bwana. Na niseme wazi, yule mama alipoachilia sadaka yake ya lile bati, siku hiyo hiyo na majira yale yale, mlango wake wa kwenda mbinguni kulifunguliwa na alipatwa na mauti. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, kupitia sadaka hii, lile ambalo umelipanga na kulikusudia kwenye maisha yako, kwa sababu nadhiri hii umeifungua, Bwana akakufanikishe. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya.